Madereva wanahofia kwamba tatizo hilo huenda likasababisha maafa na kutatiza usafiri endapo wahusika hawatalishughulikia kwa haraka.
Hofu yetu ni kwamba itakuja mpaka pengine utakuwa unapita ni usiku, upate imekamilisha imebomoa barabara na labda utaingia hapo ndani, ama upate unataka kupishana mwenzako kama kuna gari, inakuwa ni ngumu kupita. Na sio vile wakati wa mvua huwa kunateleza, pia inakuwa shida, kwa sababu sasa unaweza teleza ungia hapo ndani.
Hii barabara yetu itengenezwe. Tunaomba sana watu wakubwa, magavana wa hapa Kilifi, wabunge, makansalas wapitie njia na kuangalia ile hali iko hali mbaya sana.
Wakazi wanalalamika kwamba timbo hizo zilizoko maeneo hayo huenda zikawa ndio chanzo cha maporomoko hayo, kwani wenye timbo hizo hutumia vilipuzi katika utendakazi wao.
Lakini sasa kwa sababu ya ule mtikiso wa yale malipuzi ya kuvunja mawe yamefanya hii ardhi iwe inaweza kuachiliana mpaka ndio hivi mnaona.
Zaidi sana tunashuku labda ni hizi timbo za karibu ambazo ile blasting wanafanya inaweza kuwa ndio imeaffect hii,
Maporomoko kama haya yakishuhudiwa katika shule ya msingi ya Marere ambapo yamesababisha madarasa matatu kuachwa mahame.
kwa sababu hata pale Marere Primary inasemekana kuna shimo kubwa zaidi hata kushinda hii ambayo mnaona hapa, na kila mtu hajui chanzo chake, lakini tunashuku ni blasting huko timboni.
Pia ukitembea kule utapata shule kama pale Marere, utapata kwamba pameporomoka barabarani na Marere kwenyewe hapo shule imeweza kuporomoka. Kuna madarasa ambayo hayawezi tumika kwa sababu yameporomoka kufuatia ile mlipuko wa migodi kule chini.
Ikizingatiwa kuwa eneo hilo liko na timbo zaidi ya 22 ambazo huchimba migodi huku zikikosa vizuizi vya kuzuia vumbi, hivyo basi kuhatarisha maisha ya wakaazi. Mbunge wa Ganze Teddy Mwambire anasema kwamba timbo hizo hazijawafaidi wakazi wa eneo hilo. Ni wakati sasa wahusika wote kuja pamoja na kuwasaidia wananchi katika kupata suluhu la dhiki hizo.
Kuna baadhi ya kampuni ambazo zilikuwa zimefungwa kwa sababu ya kutoa vumbi zaidi, na wakaambiwa mpaka warekebishe ndio kama ni kuendelea waendelee, lakini tunashangaa zile kampuni sasa zinafanya kazi na hatuoni lolote la maana ambalo limeweza kufanyika kuonyesha kwamba wanafuatilia zile sheria vile walivyoelekezwa na sheria kama ilivyo.
Kwa sasa wakazi wanaiomba serikali kuu pamoja na ile serikali ya kaunti kuingilia kati ili kuwanusuru kutokana na madhila hayo yanayowakumba kila uchao. Frederick Kai, Jaribuni, kaunti ya Kilifi.